Tumekuja siku ya Jumanne hapa, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuhakiki magara, kuangalia kwamba magara yako kwenye hali gani, lakini kuangalia korosho zilizoko kule ziko kiasi gani, lakini pia kuangalia kwamba ni akina nani ambao walikuwa wametoa hizo korosho katika hayo magara. Hiyo kazi tumeifanya vizuri, hiyo mpaka hadi imekamilika. Sasa mpaka hadi jana tulikuwa tumegawa tena makundi mengine kwa ajili ya kuanza kuhakiki kwa ajili ya kuwalipa. Tulifanya uamuzi wa dhati kabisa kwamba tunataka sasa tuwalipe moja kwa moja, alipwe mwananchi badala ya kulipwa labda chama cha ushirika kikuu, mara tuende kwenye chama cha msingi ndio zije zimfikie mkulima. Tumeona kwamba hatua hiyo inaweza ikampotezea muda na anaweza asipate kile alichostahili. Kama sote tunavyokumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliagiza kwamba wakulima walipwe hela yao shilingi 3,300 keshi zote, na sisi tumelitekeleza hilo, na ndio maana tukawa tunahakiki sasa kwamba yupi ni mkulima, yupi sio mkulima. Mpaka hadi leo unavyoongea hivi vyama 35 tumemaliza uhakiki, yaani kwa maana ya kuhakiki jina la mkulima, kilo alizo nazo, kama na kilo kiasi gani, kwa hiyo anadai kiasi gani, je, akaunti yake benki ni ipi na ni ya kwake kweli ameiweka. Basi hivyo vyote tumekamilisha uhakiki, vyama 35 tumeshakamilisha. Kwa hiyo hivi sasa kinachoendelea ni kuhakikisha sasa wanaingiziwa kwenye akaunti. Kwa hiyo muda huu unapoongea, wananchi sasa wa vyama hivyo 35 wanaingizia kwenye akaunti zao, ambapo katika hivyo vyama tuna vyama kama vyama vitano kutoka halmashauri ya mji wa Newala na vyama vitano kutoka kwenye halmashauri ya Newala, yani ya wilaya ya Newala. Kuna vyama vitano vya halmashauri ya Masasi, kuna Nanyumbu tumechukua viwili, lakini Lindi tumechukua vinne, lakini pia tumechukua vyama vitano kutoka Tunduru katika mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo vyote vile ndio sasa hivi wanaingiziwa fedha zao na tayari zinaingiziwa. Sasa jambo la pili ambalo nitaka kutoa ufafanuzi ni kwamba tumeamua kwamba tuwalipe fedha zao zote 3,300 na inaenda kwenye akaunti ya mkulima moja kwa moja. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu kwanza ndio agizo tuliopewa, lakini la pili ni kwamba bado hatujauza hii korosho. Kwa hiyo hatujui bei ya korosho ni ipi. Tulichokifanya kama serikali, baada ya wafanyabiashara kununua kwa wananchi, tumeamua kuichukua sisi wenyewe. Tumeichukua kwa bei hiyo. Kwa tunampa mkulima. Lakini baadaye sasa hii korosho yote tunategemea kwamba tutaiprocess. Maanake tutaibangua katika viwanda vyetu ambavyo viko hapa nchini na vingine ambavyo tunavifufua, tunafanya ubanguaji. Tukishafanya ubanguaji ukikamilika, sasa tutaenda kuuza. Ndio pale tutajua kwamba korosho yetu tumeuza kwa shilingi ngapi. Na tukishajua sasa bei ambayo tutakuwa tumeuza hiyo korosho, ndipo tutarudi sasa kuanza kuangalia makato mbalimbali. Makato ya vyama vya ushirika kama yanahitajika ni kiasi gani, makato ya waendeshaji wengine wote ambao wanatakiwa hapo. Kuna sesi ya kwenda kwenye halmashauri zetu. Tunajua kwamba halmashauri zetu za wilaya huku na za manispaa zinategemea sana mapato ya korosho. Kwa hiyo baada ya hapo tutajua sasa 3% ni kiasi gani, lakini bahati nzuri huku walishakubaliana kwamba kila kilo moja ya korosho ghafi watakatwa shilingi 46 na senti 50. Kwa hiyo hiyo sasa ndio tutakuja kukata, lakini kipindi hiki ni mkulima kwanza, mengine baadaye.